Naam. E bwana, zoezi la uokoaji bado linaendelea baada ya ajali ya jengo mojawapo huko Kariakoo kudondoka, kuporomoka kwa namna moja au nyingine na kusababisha maafa makubwa, ikiwa watu wengi tu wamejeruhiwa, wengine walikuwa wamenasa na wengine watano wamepoteza maisha. Lakini mpaka sasa hivi ni kwamba tokea siku ya jana mpaka leo ni kwamba zoezi la uokoaji limekuwa likiendelea na mpaka leo hii asubuhi bado linaendelea, na kuna watu wamekuwa wakitoka wakiwa wako salama, jambo ambalo ni la kumshukuru Mungu. Na pia vile vile tunakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alivyovifanya ni jambo la muhimu sana. Aliamua kuleta mitungi ya oxygen ili kupenyeza mipira kule ili watu wapate hewa safi, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba walivyoshindiliwa kule na kifusi, watu ambao wako hai walikuwa wanapata hewa nzito, vumbi, giza, uchovu, joto, lakini kutokana na mitungi ya oksijeni kupelekwa kule mirija inasaidia wao kidogo kupata hewa safi. Na jana nadhani unakumbuka kuna mtu alipiga simu akiwa yupo kule, kwa sababu simu wanazo, wengine walikuwa wanaposti katika mitandao ya kijamii, wengine walikuwa wanazungumza na ndugu zao kwa simu. Umeona message nyingi tu zimesambaa mitandaoni ambazo zilikuwa zinahuzunisha sana watu, lakini pia vile vile ni kwamba sauti ya watu kuna baadhi ya watu walikuwa wanapigiwa simu na vyombo vya habari kuelezea jinsi ambavyo kinachoendelea wakiwa wako kule chini, ambapo kiukweli wamekuwa watu wako very devastated, yani watu wameanza ile kupaniki kutokana na kwamba muda ni mrefu sana umepita, wana njaa, wana kiu. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba jinsi gani ambavyo watu wamekuwa kidogo wapo katika state of mind tofauti kidogo na vile ambavyo mtu wa kawaida anavyokuwa. Kwa hiyo moja kati ya simu ambazo zimesikika ni hii hapa. Kuna jamaa alikuwa anaelezea jinsi ambavyo wanavyopitia kule wakati mgumu, wako 10, lakini pia vile vile walikuwa wanaelezea wao wako sehemu gani, wapo upande wa, kuna jengo lingine pale karibu linaitwa Don't Touch. Anawaambia alikuwa huyu anatoa maelezo kwamba wao wako 10 upande huo wa Don't Touch, basi wafanye mchakato wa kuvunja ili waweze kutolewa kule ambapo walipo wamekwama, kwa sababu ceiling board ilikuwa inawaelemea. Umeona bwana? Kwa hiyo ceiling board yani imeshuka na kuna uzito kidogo, kwa hiyo imewaelemea kwa namna moja au nyingine. Wako wavulana na wasichana humo. Kwa hiyo walikuwa wanaomba watoe taarifa, msaada uongezeke, bwana mchango ule, yani nazungumzia ile effort ziongezeke ili waweze kutoka wakiwa salama. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasononesha sana.
Tupo 10 basi mujitahidi, maana sasa hivi watu wanaishiwa nguvu, mnashindwa kutoboa toka muda jamani, eh? Na tubaki sababu sisi ni mitunanilie na feni sasa hivi mitunanilie na ume wengine wote wapo.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo, ni kwamba watu wanateseka. Huyu ni mmoja kati ya wahanga akiwa amepiga simu na kuzungumza kuelezea jinsi ambavyo anavyopitia wakati mgumu akiwa yupo kule kwenye kifusi. Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli imegusa watu wengi sana. Kuna mtu hapa anasema kwamba jamani, naandika huku moyo wangu unaniuma sana. Sasa maswala ya majina vipi tena huyu? Kuna mtu hapa amekuja amekasirishwa na watu waandishi wa habari wanawapigia simu wanazungumza nao, lakini wenzao wanaomba msaada, wanaeleza jinsi changamoto ambazo wanapitia, wanaeleza nini kifanyike ili wao kuwatoa, lakini watu wameanza kushikwa na wameanza kujisikia vibaya kutokana na jinsi ambavyo hawa watu walivyokuwa wanalalamika wakiwa wamepigiwa simu wakiwa huko kwenye kifusi bado. Umeona bwana? Lakini issue ambayo labda watu wanatakiwa wafahamu ni kwamba zoezi la uokoaji huwezi ukaenda kwa pupa, kwa sababu kifusi kinaweza kikazidi kushuka. Lile jengo unaweza ukaenda kulitikisa kidogo likashuka zaidi, na mwisho wa siku likawakandamiza watu ambao wako hai kule chini. Umeona? Kwa hiyo yani ni issue ambayo iko very tricky, ndio maana zoezi la uokoaji linaenda taratibu kidogo au linaenda kwa makini sana, ni ili kuhakikisha kwamba hawa waliopo wanapata kwanza kabisa wanatengenezewa mazingira mazuri ili wakija kutolewa watolewe wakiwa wako salama salimini. Kwa hiyo uwezo ukaenda tu kwamba toeni mawe, toeni mawe na nini, ukitoa mawe inaweza yakateleza mengine, kifusi kikashuka, mwisho wa siku ukapoteza uhai, ukawapotezea uhai watu ambao wamekwama kule chini. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo akili nyingi sana inatumika kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba watu wanatoka wakiwa hai, na hata ndo maana leo asubuhi watu wengi sana wameshangaa au wamefurahi kuona kwamba kuna watu bado wanatolewa wakiwa bado wako hai. Ni kutokana na kwamba watu waokoaji wanatumia akili nyingi sana kuhakikisha kwamba hawawakandamizi tena katika jitihada hizo za uokoaji wao. Umeona bwana? Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, nashauri jengo lina mzigo mwingi sana. Wahini. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, kiukweli tupendane jamani, maisha ni mafupi sana, kila kukicha yanaibuka mambo kibao, tupendane, maisha ni mafupi, nasisitiza hilo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sasa hiyo njia wanayotumia ya kupeleka mipira hiyo hiyo angewapitishia hata maji na chakula wakati wanaendelea kuwaokoa. Kwa mtu hapa ameandika kwamba bwana Allah atawaongoza katika hili inshallah. Kwa mtu ameandika kwamba bwana da, hii sauti mbona kama naijua jamani, mimi inaniuma. Kwa mtu anasema kwamba Allah awalinde inshallah, amina. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana jamani, hiki kitu kilichotokea kimetuumiza sana. So comment nyingi ziko hivyo, lakini pia ni kwamba zoezi linaendelea asubuhi hii na kuna video pia tumekutana nazo zikiwa zinaonyesha mtu akiwa amerekodi kuhusiana na kinachoendelea tokea asubuhi ya leo.
Hamna, bado watu hawajatoka wote. Kuna wengine inasemekana, lakini japo hatuna uhakika. Inasemekana bado kuna watu wapo hapo hawajatolewa. Kuna wanafanya harakati za kuwatoa sasa hivi hapo. Yaani hiyo issue ni kwamba yani wanashindwa kutoa vitu kwenye hii ghorofa. Unaona hivi kwa juu wanashindwa kutoa sababu wakisema hata kutoa juu ina maana bado vitu vitazidi kuangukia chini zaidi. Alafu chini inasemekana kuna watu bado, kuna zile njia za chini kama mnajua. Kwa hiyo ndo unaona kama upande wa pale vile watu wanapopitisha maji pale, wanapitisha vitu pale. Kwa hiyo upande wa pale vile ndo yani kuna watu wameingia upande wa kule wanachimba ili waweze kutokea upande wa pili waweze kutoa baadhi ya hao watu ambao wanasemekana wapo bado huko chini. Kwa hiyo ndo bado harakati zinaendelea hivyo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba bado hali inaendelea, watu wanaendelea bado kuokolewa. Kadri ya muda unavyozidi kwenda, tutazidi kukupa habari ambazo tutakuwa tunazipata kuhusiana na zoezi hili au kuhusiana na hili sakata la uokoaji jinsi ambavyo linavyoenda. Lakini all in all ni kwamba tunaweza kusema kwamba mamlaka husika imejitahidi sana. Tokea mara tu baada ya kupata habari kwamba jengo limedondoka, ni kwamba askari polisi walifika kwanza pale kwa ajili ya kuhakikisha uhai, sorry, kuhakikisha usalama wa mali za watu. Umeona, hiko ndio kitu cha kwanza, maana tunafahamu kabisa kwamba zahma kama hizi zikitokeaga hapo hapo ndipo kuna wengine wanaona kama fursa. Kwa hiyo jeshi la polisi lilifika kwa wakati, wakaja Msalaba Mwekundu, zikaja ambulance pale, wakaja viongozi wa serikali, umeona, wakaja, yani watu walikuja on time. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jambo zuri, na mpaka sasa hivi tunaona jitihada zinaendelea. Tumeona mkuu wa mkoa alikuwepo pale mpaka usiku wa manane, umeona bwana. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo serikali ilivyojitoa kuhusiana na swala hili. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.